Kuna maswali kidogo nataka tujiulize,
Kama gani?
Hiyo ni kweli.
kwa sababu nimejiuliza nikagundua huwa sijiulizi.
Wewe
Hiyo ni kweli.
Unanielewa mpaka hapo?
Hiyo ni kweli.
aje?
Juu sasa nataka nikuulize,
Eh.
mbona wanasemaga education is the key na mwizi mwenye anafungua nyumba yako hajasoma?
Eh, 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 eh.
Hai.
Hiyo ni deep.
Lakini kine ai
Eh, eh, eh.
Akili mtu wangu, lazima ujiulize maswali zingine
Eh, eh.
ki
We, hiyo ni deep.
ndio ukue randa. Tunaelewana mpaka hapo?
hai
Andika hiyo, andika hiyo, itakusaidia ukitengeneza mtihani wa chekechea.
Eh, eh, eh.
Iandike.
Hiyo ni further studies.
Maswali zingine watu huwa hata hawajiulizi.
eh.
Hiyo ni kweli.
Juu sasa mi naweza uliza kitu ingine moja,
Kama gani?
nguo zinakuaga zimekosea wapi juu ziko na vifungo,
Eh, eh.
Lakini buda, si vifungo ni ile inafanya mtu asikae uchi.
na kama haina vifungo iko na chain.
Iko na chain. Eh.
Chain si zilikuwa za slave trade,
Hiyo ni freedom fighting.
Lakini sasa mambo ya vifungu na cheni buda imetoka wapi hiyo?
Imetoka, hiyo ni mambo ya Kamiti maximum.
imetoka. Lazima mtu ajiulize maswali zingine. Ndio maana watu wenye wako njela huvaa nguo hazina vifungo juu wako na kifungo.
Hiyo ni kweli. Already wako na kifungo.
Na buda hapo wewe ulijuaje?
Ah, we, professor bana. Minister of Internal Defense.
Andika hiyo, itakusaidia kwa World War 3.
Hiyo ni kweli.
Sasa swali ingine nataka tujiulize, mbona matawi huwa zinaitwa leaves na ukiangalia kwa mti ziko tu hapo,
Hiyo ni mambo ya departure, osmosis.
haziendi mahali,
Lakini buda matawi si ndio amesema tu ni kwa Kiingereza ndio leaves ama?
na mbona huwa haziendi?
Hiyo ni kweli, hiyo ni osmosis.
Juu ukisema matatu leaves inaenda, mbona matawi ziko tu hapo?
Aje sasa?
Na inaitwa leaves.
Hai.
Umsa amesoma.
Akili mtu wangu, lazima utumie akili.
Umsa amesoma.
Ambia, andika hii, itakusaidia kwa wimbo ya Diamond.
Hiyo ni kweli.
Niandike vizuri. Kuna kitu ingine mi kwa hii dunia sijawahi elewa.
Kitu gani hiyo buda?
Ngoja kwanza, ukiwa hapa right ni wapi?
Eh.
Si ni huku?
That's right ni huku.
Eh.
Na left ni wapi?
Si ni huku.
Left ni huku. Hiyo ni mambo ya
Si ni huku?
Eh.
WhatsApp.
Haya, nimegeuka nimeangalia huko,
Eh.
Nyuma.
right itakuwa wapi?
Si ni huku.
Huku.
Right ni huku.
Na left itakuwa wapi?
Itakuwa huku.
Si huku.
Huku. Mbona mara ya kwanza right ilikuwa huku na left ilikuwa huku? Ni kumaanisha wenye walifanya directions hawakukuwa right,
Eh.
Hiyo ni kweli.
Mbona?
ndio maana wamefanya tukakuwa left na maswali.
Hiyo ni human rights.
Lakini buda nikuuliza hapa mambo na left na right, left na right tukakuwa right, hiyo imetoka wapi buda?
Imetoka, imetoka.
Imetoka, imetoka.
Lazima ukuwe na akili sharp ndio utoboe maisha.
Hiyo ni kweli.
Andika hii, itakusaidia ukiachwa na bibi.
Sasa kumaanisha yangu si sharp buda.
Unajua mtu husema kitu yenye anajua.
Hiyo ni kweli, hiyo ni msemo.
Kama unajua wewe si msharp, hiyo ni mambo yako.
Eh. Ni hivyo kweli?
Hiyo ni kweli.
Lakini nataka kuuliza swali lingine moja.
Uliza.
Wasanii wa Kenya wananishtua sana.
Mbona?
Unaingia YouTube unapata Nadia Mukami wametoa wimbo na Bahati, alafu wameiandika Nadia featuring Bahati.
Hiyo ni wizi.
Mbona anamficha kama wako kwa wimbo moja?
Hiyo ni wizi. Hiyo ni wizi.
Sio hivyo buda,
Mbona anamficha na tutamuona kwa video?
kuficha si ni mkiimba ni wewe na yeye partner.
Ah, hapana.
Haiwezi kuwa. Hiyo si partner.
Kama ni kuficha, ufiche kitu ikuwe siri.
Hiyo ni kweli.
Hakuna haja useme featuring na unatuonyesha.
Hiyo ni kweli.
Tunaelewana mpaka hapo?
Hiyo ni kweli. Watu si wajinga.
Andika hiyo, itakusaidia wimbo ikipata views.
Hiyo ni kweli.
Iandike mahali hapa.
Hiyo ni view sasa.
Hey, kitu nilikuwa najiuliza,
Hai.
na kama tukizaliwa huwa tunaimba badala ya kuongea,
Aje sasa?
ni kumaanisha saa hii
By the way.
Eh.
wasanii ni wenye wangekuwa wanaongea. So tungekuwa tunasema Rihanna anaongea poa.
Hiyo ni kweli. Rihanna anaongea poa.
So saa hii tungekuwa
Hiyo kitu ni deep.
Buda wameshikanisha mambo ya kuimba na kuongea.
tunaimba.
Hiyo nimeshikanisha.
Ameshikanisha.
Hiyo nimeshikanisha. Hiyo ni mambo ya spark. Magnetic force.
Lazima ukuwe msharp.
Magnetic force.
Hiyo si akili ya chekechea na si akili ya bedsitter.
Hiyo ni ukweli. Oxford.
Lakini buda si mungenieleza tu vizuri tu sasa.
Oxford.
Maswali zingine lazima ujiulize.
Hiyo ni kweli.
Andika hiyo, itakusaidia ukiachwa na bibi.
Hai, hai, hai.
Hiyo ni deep.
Na kitu ingine mimi husema kwa hii dunia Tulikuja tukapata wametuambia mwaka ni ya 12 months.
Sasa inakuanga 12 months.
Wakatuambia every 12 months mwaka moja inaisha.
Hiyo ni
Ndio.
Walihesabu aje wakajua mwaka inaisha after 12 months?
Sasa buda alifanya kisayansi.
Hawakuhesabu. Hawakuhesabu.
Hawawezi.
Walifanya aje?
Unaweza pata binadamu huwa tunaishi mwaka moja ndefu.
Hiyo ni kweli, ndio kwa maana watu tunaruka mwaka.
Na unaweza pata hakunaga miezi 12.
Sasa buda mara
Juu hata ukiangalia miezi za juu zinakuwa ngapi?
Moja.
Si moja. Okay, hata mi sijui ni ngapi, lakini si unaelewa?
Hiyo ni kweli.
Eh, andika hii, itakusaidia ukienda kwa moon.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni Hiyo ni moonwalking.
Iandike. Hiyo ni moonwalking. Andika hapa.
Michael Jackson, Michael Jackson.
Maswali zingine lazima mtu ajiulize.
Hiyo ni kweli.
Juu usipojiuliza utarealize hujajiuliza, juu ulifaa ujiulize, na watu wengine wanajiuliza instead ya wewe ujiulize.
Hiyo ni kweli.
Na wakijiuliza instead ya wewe ujiulize, nani ataelewa?
Utakuwa hujajiuliza.
Lakini buda tuongee pole pole nielewe hapa sasa.
Na utakuwa hujajiuliza.
Sasa unaongea na nguvu kujiuliza jiuliza.
Nani atakuwa amejiuliza?
Sasa hiyo sasa buda mimi nitaelewa aje?
Lazima ukuwe msharp.
Hautaelewa. Hiyo ni atomic bomb.
Wewe unajua Atwoli?
Atwoli.
Eh.
Si ni huyu president wa wafanyikazi.
Si wao anapigania watu wenye wanafanya kazi?
Vibaya, hiyo ni tai chi vibaya sana.
Stori za leba.
Vibaya sana.
Mbona apiganiagi wa mama wenye ni wajawazito?
Lakini buda
Juu pia hao watapitia leba.
Kuna mtu amelala kwa kazi. Kuna mtu amelala kwa kazi.
Lakini buda si serikali imetenga kando kiwango ya leba. Sasa leba na Atwoli hiyo imetoka wapi shua?
Imetoka.
Imetoka, imetoka.
Imetoka.
Hiyo imetoka.
Andika hiyo. Andika hiyo. Itakusaidia ukipata kazi kwa serikali.
Hiyo ni kweli.
Kitu kingine mi husema, unaona kukiwa na mjengo, alafu foreman kuanze vita, foreman aume fundi.
Mjengo moja.
Eh,
Unajua mnafaa mfanye nini?
Hakuna mwenye anajua hiyo.
Mnafaa msuu meno.
Msumeno.
Hiyo inaeleweka.
Akili mtu wangu. Aki?
Lakini buda meno itajibu aje mashtaka sasa?
Hiyo ndio imeuma. Hiyo ndio imeuma, sio foreman. Hiyo ni wise.
Andika hiyo.
Hiyo ni wise. Wewe na
Andika hiyo hapa, itakusaidia.
Hiyo ni kweli.
Kitu ingine mi husema, wanajeshi wanakuaga mbele sana. Unajua kwa nini?
Kwa nini?
Juu unaweza pata tuko Januari lakini wana March.
January lakini wana March.
Andika hiyo.
Hiyo naandika kwa peji ya mbele.
Itakusaidia ukipigwa risasi.
Hiyo ni kweli.
Lakini buda marching si ndio hiyo walifunzwa.
Hata niende nitakuja kuendeleza hiyo story. Juu venye naona huyu ni kama haezi elewa.
Akili kwa Januari. Hii ni mambo ya March.
Na kama huwezi elewa, unafaa uachane nayo.
Hii ni mambo ya March. Hiyo ni ngori.
Acha niende.
Huyu msee ni professor.
Sikatai wewe unamuita profesa, lakini buda mwanajeshi na marching jameni.
Hiyo acha nikwambie. Hiyo ni internal security. Internal security.
Lakini buda unamsupport tu.